Fuatilia chaneli hii, kuna taarifa ya kutoka Kanisa Kuu la Jumuiya ya Wabaptisti Tanzania Makwale, ambapo wajibu mashambulizi ya kikosi kazi jihadi cha Askofu Arnold Manase wa KWT wakodi vijana kwenda kufanya uvamizi wa kufunga kanisa. Wachungaji wa Kanisa la Wabaptisti Tanzania KWT leo wametimiza azima yao ya kuvamia kanisa la Jumuiya Kuu ya Wabaptisti Tanzania Makwale wilayani Kyela jijini Mbeya baada ya kujaribu kwa muda, kwani toka tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 2024 walijaribu kusogea eneo la kanisa tayari kwa uvamizi, na baada ya kukuta wenyeji wamejipanga kukabiliana na uvamizi huo walishindwa na kukimbia. Lakini pia siku ya tarehe 8 mwezi wa kwanza 2025 mwezi huu, nikimaanisha siku ya jana, pia walijipanga kuvamia lakini juhudi zao ziligonga mwamba. Ndugu mtazamaji wa unayefuatilia chaneli hii, leo tena siku ya Alhamisi ya tarehe 9 mwezi wa kwanza wameamua kutimiza azima yao hiyo ovu ya kuvamia kanisa la Jumuiya Kuu ya Wabaptisti Tanzania Makwale wilayani Kyela kwa kukodi vijana. Hii imenukuliwa kutoka kwa muumini wa kanisa la Jumuiya Kuu la Wabaptisti tulipofanya naye mahojiano na kusema kuwa wachungaji wa kanisa la Wabaptisti Tanzania kutoka sehemu mbalimbali kama vile Ngeleka, Ipinda na Kisiosio hapo kabla walikaa kikao Ipinda na kanisa la Jumuiya Kuu ya Wabaptisti Tanzania Makwale. Baada ya kupata taarifa za kikao hicho, waliamua kutoa taarifa kwa OCD Kyela ndugu Lwitiko Kibanda. Pia walisambaza nakala mbalimbali kwa vyombo vya ulinzi na usalama kama polisi na kwa DC wa wilaya ya Kyela. Alizidi kusema kuwa alinukuliwa akisema tangu hapo walikuja lakini wakarudi. Jana pia wakaja wakaona ni wachache wakarudi. Leo ndo wamekuja wengi. Leo ndo wamekuja wengi ili kutimiza azma hiyo. Na alipoulizwa kwamba wametoa wapi mamlaka ya kufanya hivyo, alikuwa na haya ya kusema, labda polisi ndo wamewapa kibali, hatujui. Mtazamaji, leo kabla ya tukio la jana kulikuwa na taarifa kutoka kwa OCD kuwa mchungaji wa kanisa la Jumuiya Kuu ya Wabaptisti Tanzania Makwale wilayani Kyela, mchungaji Elias Mwamfupa kwamba anaitwa na RPC wa mkoa wa Mbeya, ambapo taarifa hizo ni za uongo na si kweli kwamba RPC alimwita ndugu mchungaji Elias Mwamafupa, bali ilikuwa ni mbinu ya OCD, pengine ni kutaka kumtoa mchungaji huyo ili hawa watu wa upande wa pili waweze kutimiza azma yao. La hasha, hatuna uhakika sana, lakini haya ni kutokana na mchungaji Elias Mwamafupa baada ya kufanya naye mahojiano juu ya swala la yeye kuitwa na RPC, alikuwa na haya ya kusema.
Naam.
Samahani, kuna kitu nataka kunisikia kutoka kwako kwamba kulikuwa na taarifa kwamba wewe umeambiwa na OCD kwamba unaitwa na RPC wa mkoa.
Ndio, alinipigia simu, ilikuwa ni juzi kwenye mida ya saa 2 usiku.
Alikupigia yeye mwenyewe OCD?
Alinipigia yeye mwenyewe OCD.
Sawa.
Akaniambia ninahitajika na RPC kesho saa 5 tunatakiwa tuende, yani mimi na yeye tuende.
Wewe na yeye OCD?
Ehe, tuende kwa RPC.
Ah, okay.
Ehe, lakini ule usiku ikabidi ni wataarifu kamati ya kanisa kwamba jamani, nimehitajika kwa RPC. Wakaniambia mchungaji, inatakiwa kwanza asubuhi tukae.
Wewe kama mchungaji wetu huwezi ukaongozana kwenye gari na OCD. Hatujui kitu gani anataka kufanya. Kwa hiyo sisi tutaungana na wewe tusiopungua 6 hata kama ni 10, tupande Costa tuende kwa RPC. Alafu yeye atatukuta huko.
Sawa.
Lakini kabla ya kwenda umpigie kwanza RPC simu, umuulize juu ya wito huu. Lakini bado kulikuwa na dharura ya msiba. Ni muombe, kuna blaza yangu mtoto wa mama mkubwa amefariki, tumezika leo.
Ndio.
Sasa jana ile nikanyanyua simu kumpigia RPC ili ni muombe udhuru na kwamba niombe kama itawezekana Ijumaa nije. RPC akasema hilo swala halifahamu.
Ndio.
Akasema hilo swala silifahamu, pengine muulize OCD aliyekuambia kwamba hilo swala ni la nini.
Sawa.
Nikamrudia OCD akasema mbona yeye mwenyewe ameniambia twende kesho. Kwa anasemaje hilo swala alifahamu? Nikamwambia yeye amesema alifahamu hilo swala. Kwa hiyo tukaishia hapo.
Okay.
Ndio.
Na ukumrudia tena yeye OCD kumwambia?
OCD nilimrudia.
Sawa.
Ndio nikampa mrejesho kwamba RPC anasema hajui hicho unachokisema.
Na yeye akasemaje?
Akasema basi uje Kyela. Uwepo wakati ninampigia simu RPC ili ujisikilizie. Sasa mimi nina shida gani mpaka OCD niwe Bennett naye aniunganishe kwenye mawasiliano? Kuna tuhuma gani ninayotuhumiwa nayo mimi?
Ndio.
Kama kuna tuhuma yoyote basi maanake RPC angenipigia simu niende kwake. Lakini sio swala la kwanza kuniunganisha na kwamba basi tukimbie haraka kwa sababu unasema una msiba, basi tukimbie haraka tunawahi kurudi. Mimi nikatia shaka kwamba hapana, nisije nikatengenezewa kitu njiani alafu mambo yakawa yameenda isivyo.
Okay, sawa.
Kwa nilikataa kwenda, ndio.
Kwa kutazama hapo, maana mimi najaribu kulileta na hili tukio la leo.
Ndio.
Na ukiangalia jana walikuwa na mpango wa kuja kuvamia hapo.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ninavyowaza kwa mimi, lakini kwa mtazamo wangu.
Ndio.
Sijajua kwako wewe mchungaji ili umelichukuliaje, kwa sababu kama mtu alikutaka wewe uondoke.
Ndio.
Na wakati huo mshampa taarifa kwamba kuna watu wanapanga kuja kuvamia.
Ndio.
Hizo taarifa anazo?
Hizo taarifa za leo hana.
Ndio.
Ila hilo swala la mimi kuondoka na picha ambayo tulikuwa tunaiona juzi ilikuwa inaonyesha viashiria vya uvamizi kwenye hili eneo.
Sawa.
Kwa hiyo tukajua pengine hili swala huyu OCD anaposema mimi niondoke maanake hawa waingie.
Yes.
Ehe. Lakini kwa leo jana usiku ndo nikawa napigiwa simu na ule upande mwingine ambao ni ndugu zetu kwamba kesho wanakuja kuvamia hapo kanisani.
Ndio.
Tunaomba mjipange. Ehe, na message tunazo. Hata kama zimerushwa kwenye simu ndogo, lakini tunazo za juu ya uvamizi huu.
Okay.
Lakini cha kushangaza kwamba wale ambao tumetaarifu, mtendaji wa kata anataarifu juu ya uvamizi kutoka asubuhi, mwenyekiti wa kijiji na mwenyekiti wa kitongoji. Lakini zile hizo pikipiki ambazo ziko kwenye picha hapo, OCD amechukua amewapa au wavamizi.
Kwa nini?
Anawapeje wavamizi?
Anawarudishiaje sasa wakati yeye
Kawarudishia hizo pikipiki?
Ndio.
Alafu watu wangu 8 amewachukua amewaweka ndani.
Kwa ajili ya nini?
Ndio tunashangaa. Hivi nilikuwa
OCD alipohojiwa juu ya taarifa aliyoitoa kwa Mchungaji Elias Mwamfupa kuhusu kuitwa na RPC kuwa ni za uongo, alijibu kuwa si kweli kwani majukumu ya maagizo ya kiofisi hawezi kumwambia mwananchi kwamba nimekuita, bali anatumia Watendaji kazi wake kutoa taarifa hizo. Hivyo ndio maana RPC hakuweza kukubali kuwa yeye amemwita Mchungaji Elias Mwamafupa. Pia tulijaribu kumpigia Mheshimiwa RPC wa mkoa wa Mbeya juu ya swala hilo bila mafanikio, kwani alikuwa busy kutimiza majukumu yake.
Mtazamaji, ni jambo la kusikitisha kwani Uvamizi huo wamefanya ambapo mchungaji wa kanisa hilo Elias Mwamfupa hakuwepo katika eneo la kanisa. Badala yake alikuwa msibani, hivyo wamekuja kuvamia wakati mchungaji hayupo na hakuna chombo chochote cha ulinzi na usalama kilichojitokeza kuweza kuzuia fujo hizo au vurugu hizo, licha ya kwamba taarifa walikuwa nazo, taarifa zilikuwa zimetolewa. Na haya ni kutokana na mahojiano ya mwandishi pamoja na mchungaji. Mtazamaji, hili ni jambo la kusikitisha, kwani haya yanaendelea ilihali kesi ipo mahakamani. Mahakama ya wilaya Kyela yaonesha dhahiri kuwa kupuuza amri ya divisheni ya Mahakama Kuu ya Mwanza iliyoamriwa na Jaji Kasim Robert iliyoamriwa Mei 12, 2023, ambapo mahakama hiyo ilitupilia mbali maombi yote yaliyolalamikiwa na kanisa la KWT bodi ya wadhamini, ambayo ndo hayo hayo yanayoombwa na mahakama ya wilaya ya Kyela kesi namba 3/2020. Kutokana na hayo yanayoendelea wilayani Kyela katika kanisa la Makwale, wananchi wamemlalamikia RPC na IGP wakidai OCD wa wilaya ya Kyela Lwitiko Kibanda kwamba amekuwa jipu kwao na amewafanya kama kitega uchumi wao, kama kitega uchumi chake. Mtazamaji, pikipiki unazoziona hapo ndizo walizoenda nazo wachungaji wa kanisa la Wabaptisti Tanzania KWT kufanya uvamizi na kuteka kanisa la Jumuiya Kuu la Wabaptisti Makwale. Japokuwa hawajafanikiwa, badala yake wameishia kujeruhiwa vibaya na kukimbia, na ndipo
Unaokota wewe, unaokota wewe. Utakufa mbwa wewe. Unaokota wewe. Unaokota. Bonda, bonda.
Cha ajabu na cha kusikitisha, ushahidi wa pikipiki zilizofika kwenye uvamizi wa kanisa la Jumuiya Kuu ya Wabaptisti Tanzania Makwale wilayani Kyela, OCD amewapa wavamizi badala ya pikipiki hizo kushikiliwa na polisi kama ushahidi.